Fursa hii kuwaalika mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans waweze kuhudhuria tukio hilo la kihistoria ambalo limekuwa likitokea mara moja tu kwa mwaka. Naamini kesho kutakuwa kuna burudani nzuri, lakini sio tu hivyo, ukiachilia vitu ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya wanachama kuja kufurahia siku yao, lakini pia kutakuwa kuna mchezo mzuri dhidi ya Vipers, mabingwa wa Uganda, na wanachama wapate nafasi ya kuwaona wachezaji wao wapya na wale wa zamani ambao waliweza kuiletea mafanikio timu ya kupata treble katika msimu uliopita.
Yaani kweli umesema tukio hili linatokea mara moja kwa mwaka. Ni kitu gani special zaidi ambacho mwana Yanga akitarajie kesho ambacho msimu uliopita au tukio lililopita hakikuwepo?
Matukio kama haya ni matukio ambayo naweza kusema yanafanana kwa maana ya maudhui yake, kwa sababu ukiachilia mbali burudani ya muziki ambayo itakao kuwepo, lakini pia kutakuwa kuna utambulisho wa wachezaji wapya na wale wa zamani ambao wataenda kuihudumia klabu yetu, wataenda kuihudumia timu yetu, ambapo pia tutapata nafasi ya kuona wachezaji wapya watano ambao wameweza kuwa sehemu ya usajili wa msimu huu, lakini pia tutaweza kupata nafasi ya kuona wachezaji wetu ambao waliweza kuifanyia makubwa klabu yetu msimu uliopita, lakini pia tutapata nafasi ya kuona jezi ya klabu ya Young Africans kwa mara ya kwanza ikivaliwa na wachezaji wetu. Kwa hiyo naweza kusema hakuna miujiza inapotokea hili jambo, lakini ratiba zake zinafanana na ukubwa huu unapishana tu kulingana na tukio lenyewe. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na anatufanya tuone tukio hili kuwa ni kubwa la kihistoria.
Mimi nina swali kidogo, na hili swali langu linatoka nje kidogo na siku husika ya kesho ya mwananchi, na ni kuhusiana na msemaji wa Young Africans, ama niseme afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli, hatima yake vipi? Maana mpaka sasa hatuelewi, ilhali pia tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara ndio hivyo yupo katika kifungo. Siku ya mwananchi bila kuwa na hawa watu wa karibu, watu muhimu, tunakwenda kuiona siku ya wananchi ambayo Haji Sunday Manara yupo kwenye kifungo, lakini Hassan Bumbuli bado hatima yake haijajulikana. Majibu yalikuwa January.
Haya majibu yalikuwa ni kesho wana focus na siku ya mwananchi. Hawa focus na mtu mmoja mmoja, na ndo main theme ya kesho. Kwa hiyo mimi nimemuelewa rais,
Na official statement bado haijatoka.
haijatoka. Kwa hiyo watu wawe na subira, muda ukifika kila kitu kitawekwa wazi.
Sawa sawa.